A very good morning to you, to my passionate subscribers and all Curiosity Out looking. Thank you for staying with us on this amazing interview as we sink in with the local MCA of Hirimani Ward, Mheshimiwa Ismail Kodobo, who is also serving in the committees of trade. He's serving the Committee of Trade, serves in the Committee of Health, and also serves in the member of the speakers, which means when the speaker is not actually around and the deputy speaker is not around, he's the one takes in charge in the office. Mheshimiwa, is there any committee I'm forgetting?
No, I'm also vice chair of Public Accounts and Investment Committee.
As you heard from the MCA Maze, this thing is actually amazing. Don't press that thing as we sink in with the Mheshimiwa concerning the state of Tana, the state of Hirimani Ward. My name is Daud Khalif. Mheshimiwa.
Wacha tu sanitize, eh?
Yeah, we have to observe the health protocol. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana.
Actually, tunashukuru kwa kuitikia mwito wetu. Yani fursa kubwa kukuwa nawe siku ya leo tukizungumzia swala zima la Hirimani Ward. So tunashukuru kwa muda wako tena.
Asante.
To our lovely viewers, today we use Kiswahili because of the local community, so that we want this interview to reach everyone, even the elders, those who are in the Manyatas and village. So mtatuwia radhi, we will use Kiswahili, although the questions are placed in English, but then we can mix, ndio Mheshimiwa.
Yeah.
Thank you, Mheshimiwa. First of all, Mheshimiwa, this natumai jana kulikuwa na clip fulani yenye tumefanya. Hivi sasa tukiangalia swala zima la Manyatta, hakupitiki, hakukaliki.
Ndio.
Wafanyabiashara unaowakilisha wanalalama kwamba hawajaona ama hawakukuona kuanzia mvua inyeshe kwa zaidi ya siku 5 hivi, mabiashara zao haziendelei. Wewe unasema gani kuhusiana hayo? Je, ni porojo wanaeneza ama ni swala la ukweli?
Asante sana. Kwanza ningemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa salama.
Ndio.
Pia ningependa kuwashukuru na kuwapatia kongole, sababu naona wenye ambao wako nyuma hizi kamera na mwenye pia ananihoji ni kijana wa Hirimani Ward. Kwa hivyo this is a very big achievement.
Yes.
Mi nataka I want to congratulate you individually, pia community ambayo wameweza kuempower resource persons like you, sababu education is the key to success.
Yes. Yeah. Ndio. Sawa sawa.
So mimi kwanza ninawashukuru.
Ndio.
Pili, pia ningependa kuchukua fursa hii tena kukushukuru kwa sababu you've been always on my neck, sababu najua I cannot achieve my goals ikiwa watu watakuwa tu wananishangilia mali ambayo nimefanya vibaya, pia wao watasema kwamba mimi nimefanya vizuri.
Yeah. Ndio.
Ndo Waswahili wanasema ukitaka kufanikiwa ni lazima ukuwe na marafiki, lakini ukitaka kufanikiwa zaidi ni lazima ukuwe na maadui.
Lazima ukuwe na maadui.
So mimi sikuchukui kama adui, lakini nakuchukua like my great opponent. I know you have a vision. You wanted to become an MCA.
Mheshimiwa, we are not talking about that. I never intended. Actually, that was the propaganda in town. Okay, in order to spell out what Mheshimiwa has been saying, actually, Mheshimiwa have been on your neck. I know as a journalist, I serve the community.
Yeah, yes.
So, and you know, my duty is not just to be on your side or to be on the other side. As we know, the politics of Tana River are mainly dominated by tribal line, and yet we belong to the same different block. So whatever I was doing, Mheshimiwa, if you tell me it's raining outside there, and a good friend of mine, Munawar, who is behind the camera, tells me it's not raining, my duty is not to support Munawar or to support you. My duty is to go outside and find whether it's raining or it's not raining.
Yeah, yes.
So I think that's what I've been doing, like a watchdog for the people.
Okay. Okay, thank you, thank you. Now, coming to our agenda about the drainage.
Yes. Yeah. Yes.
Let me put this one in Kiswahili.
Sawa sawa.
Eh? Tuko na shida
Ndio.
and mimi naweza sema I'm guilty sababu mimi ni kiongozi ambaye niko kwa ground. The issue of hii issue ya drainage katika town yetu haikuanza leo, ilianza kitambo sana.
Ndio.
Hata wakati tulikuwa tunafanya na county council kulikuwa na shida bura, wakati wa kina marehemu Simba Arte, Wakati wa mzee Neko alikuwa kansela, babake Dube, tulikuwa na viongozi kadhaa mpaka tukaingia devolution.
Ndio. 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 Ndio.
Devolution wakati imekuja in 2013, mwenye alikuwa kwa kiti
Ndio.
ni MCA ni Mheshimiwa Daud Galdesa.
Daud Galdesa. Ndio.
This problem was there.
Yes.
I remember one day wakati Mheshimiwa Hussein Dado alikuja, the former governor, alikuja Bura.
Ndio.
Watu walikuwa katika katikati ya maji na wakamuonyesha, wakamwambia Mheshimiwa Governor, hii ndio hali yetu ya Bura.
Ndio.
Mimi I really advocated for this town ipate a serene environment, of which I did my best. Even before niingie kwa siasa, nilikuwa na group ya vijana ambayo tulikuwa tunafanya voluntary work. I used to pay them. And I can remember in a month we used to do cleaning like 4 times in a month. And I used to spend 50,000 kwa mara yote ambayo hao vijana wanafagia. So in a span of a month, I used 200,000 to clean Bura town. Nikaenda tukapata uongozi. Wakati nimechukua uongozi, ile agenda, the motion, the first motion that I brought kwa assembly, it was about Bura town. Nilileta, and as a journalist, you can go to our Hansard. You know, what we are debating there is in public domain.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wewe ukienda kuuliza, if you can inquire, unaweza pewa.
Ndio.
How active I am and how I participated in debate, that one unaweza enda tu wewe mwenyewe, you can inquire, useme mimi nimetuma Mheshimiwa Kodobo, ananifanyia nini?
Okay.
Unaweza pata.
Okay, on the same note, Mheshimiwa, you've been saying that before you've been elected, when you were working as the Kanjo, was it?
So Yeah, revenue.
Revenue office, you said you've been paying youths.
I was revenue administrator.
You had a group of youths who've been doing cleanness, thorough cleanness in the town.
Yes. Yes, in the town, yeah.
That was 2013, under the 2013-2017, under the regime of Mheshimiwa Daud Galdesa, who was then the MCA.
2013, 2017, yeah. Dado, Mheshimiwa Dado. Yeah, the MCA.
Now, what we can say, we can say that was your campaign strategy that time, so that this guy is not in public office, he's not holding in our office, so he's using his own money. Oh, let's elect him so that maybe akichaguliwa, he can do ABCD.
Yes.
So what we want to know is, since you've been elected, what have you done for the people of Hirimani Ward?
Okay. Okay, I'm coming to that.
Okay.
I'm coming to that.
Okay.
When I took office, the first motion that I brought was about Bura town.
Yes. Yeah. Yes.
The drainage system, the bus park, the border border operators.
Yes. Yeah.
And I do recall
Yes.
that I managed to bring the entire county assembly committee on environment in Bura.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
We came, and the chairperson is Honorable Gabo.
Yeah. Yes.
We were with majority leader Adamo.
Yes.
We came to the public. We took views from the public, and we wrote a very comprehensive report. And the committee agreed that something must be done.
Yes.
A permanent solution must be done in this town.
Yes.
We wrote the statement, we wrote the report, and we forwarded to the executive. Ours, as an MCA, my role is oversight.
Yes. Yeah.
Legislation is there.
Yes.
The oversight is taking the whole committee from Hola to my ward to see there.
Yeah. Yeah.
The legislative part of it is that report that we wrote and took to the executive.
Yeah.
So they are the ones who will do that. Because I don't have any kitty.
Yeah, you don't have the capacity.
I don't have any kitty as an MCA.
Okay.
Mine is just to show the executive that there's this and this problem in my ward.
But then in the legislative side, you can do some follow-up concerning the issue that you've been tabling in the motion.
No. Yes, let me tell you, I'm coming there.
Yes. Okay.
I'm coming there.
Okay.
When we took that report to executive and this thing has not been done and the problem is still there, I went to the governor.
Yes. Yes. Yes.
First, I went to the chief officer, environment.
Yes.
He too came here.
I went to the engineer's office. They came here. They sat with the business community, who was the chairperson is Mzee Nur, Nur Safina.
Mzee Nur Abdi Nur Safina, I remember the Mohammed Buchari.
They sat together, yes, and they said, for us to get a better drainage, we must do town planning.
Nur Mohammed. Yes.
And doing the town planning, some structures, houses, shops itavunjwa.
Yeah.
So wakaweka mkutano kubwa kueleza watu kwamba drainage tutafanyiwa, lakini ni lazima tuweke town planning, tupitishe barabara wapi, itavunja manyumba ya watu.
Yeah.
So ikawa kuna kuvutana, lakini some agreed.
Yeah.
Those who were on the safer side, they agreed, lakini wale wengine wenye wanaumia walikataa.
Yeah, they agreed, of course. This is Kenya. Wenye wanaumia walikataa. Ndio.
So mimi nilienda kwa governor. Governor akaniambia tunaelekea uchaguzi mheshimiwa, sasa tukivunja manyumba za watu itatucost.
Ndio. Ndio. Yeah.
So let me visit Bura.
Yeah. Okay, so now you are saying the boss, the county boss, so this one was going to be a block for him re-election on 2022. Now, because of the future, you are forsaking the life of present.
Let me put you in the right direction.
Okay, but then you say, I'm not misquoting you, if I'm not wrong.
I know you guys have got that tactics of changing words, eh?
Yeah. No, I'm not changing words. Mheshimiwa, you said, you brought that to the governor, and the governor said we are heading to a general election of 2022.
Playing with words. No, yes, yes.
If we brought down some businesses, these people won't elect us. So you guys are escaping using that scapegoat.
That one is there.
Mm-hmm.
Even you, even if you are a journalist, eh?
So you agree? Yeah, I know that.
And this is where you are working and you are getting your daily bread.
Yes.
You must look at where you can step.
Yeah. So you have to protect your source of income.
You have to protect your source of income.
Okay.
So that one, but he did not mean that way, because he was like telling me, if we start doing the town planning now, and we'll start demolishing some people's houses, the structures that are meant for business will be demolished.
Yeah. Okay. Now, yes. Yes.
So this one will not count. It cannot go to the public in a good way.
Yeah.
So let us plan on how we can get rid of this wastewater. And by doing that, he was proposing to me that will tarmac, the tarmac road that was constructed will go all the way to the town, up to that canal, the far end of that canal.
Yes. Yeah. Yeah. To town. CBD. The far end. Yeah, I know. Yeah.
So I'm happy that the construction of that road has started.
Yeah.
Eh?
Yeah. But then it doesn't yet meet the standards.
No, I know people. I know people will say it won't, it has not met the standard.
Yes. Yeah. And you know, some people actually saying this is 1 year towards the general election.
But something, yeah, you know, there's that there's budget, and anything that is done that you want to do must be budgeted for.
So you guys are doing this so that you can seek. Yeah, we all have that perception. Yeah. Yeah. Yes.
So this is the time that budget has allowed us to construct that road there. Though it doesn't meet the standard, but it was not as muddy and as dusty before.
Okay. We are coming on that. We are coming about that road.
So the governor came.
Yes.
Eh?
Yeah.
He came very recently when it rained.
Okay.
The governor was there. The governor came and he met some people.
Yes.
Akawaambia, nimeona shida yenu ya Bura and I'm working on it.
Ndio. On it.
On it. Very recently, this rain, the first rains, the governor was there.
Okay. Yes.
So after the governor, I took the media personnel.
Yes.
Nikakuja na wao, tulitembea kwa mashamba, nikakuja town. Tukaita watu. Watu wakaongea shida. Na unajua shida ya watu wetu ni kwamba watu hawezi ongea shida gani iko hapa.
Ndio.
Watu wanaona kiongozi ndo shida.
Ndio.
Kiongozi ndo shida.
Ndio shida.
Lakini shida yenyewe ni kwamba hii town yetu iko kwa bonde. Kule juu kuna muinuko pale Kanal, ukiwa mahali mimi naishi, ukiwa pale juu ni bonde, ni muinuko.
Ni minuka kwa bonde.
Hii inakuja kwa bonde. So ikinyesha, ndugu yangu Khalif, maji inatoka huku mpaka inakuja kwa hiyo town.
Yeah. Inateremka na hiyo hiyo.
Inakuwa town. So engineers walikuja wakakaa wakasema hii town iko kwa bonde na ni lazima tupasue pasue malines hapo ndani, town planning tukifanya tuvunje nyumba za watu,
Yeah. Kwa bonde.
Ndo tutengeze nini?
Town iko at least drainage iko sawa.
Town, at least drainage ikuwe sawa.
Ndio.
Sababu unajua Bura katika Tana River, the best design ambayo ile town imeundwa, the town structure ilikuwa ni Bura.
Yeah, the town structure. Yeah, the plan.
The plan before watu washike tu kiholela holela, ilikuwa na plan mzuri.
Ndio.
So that plan is still there.
Yeah.
Lakini Khalif, saa hii, leave about the 2022 election, general election, humanity, hata saa hii tukiangalia, wewe babako amesave akakusomesha, mwingine babake amesema wacha mimi nisisomeshe kijana wangu nijenge duka, aka manage kujenga duka, and that is the source of income.
Yes. Ndio. 2020 general. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Leo tunamwambia tutambomolea, tubomoe tupitishe barabara,
Ndio.
na hatutamwambia kwamba tutabomoa na tutakujengea. How does it sound? What message are we trying to send across? So we are sacrificing the resources ya watu wengine kupatia wengine resources.
Resources. Don't you see that's biasness?
So hiyo sasa ndio inakuja kwa akili yetu. Ni nini tunataka hapa? Hapa ni lazima tukae, tuite watu wote pamoja, tufanye hii kitu pamoja, of which it is late, sababu tunaenda kwa uchaguzi, kuna uchaguzi.
Pamoja. Ndio. But then mheshimiwa,
So wacha nikumalizia drainage.
yeah, malizia drainage. So we wind up to go to the next question.
Mimi kwangu, kwa juhudi yangu kama MCA,
Ndio. Kwa juhudi yako kama MC umefanya nini?
mimi nimeleta motion kwa bunge, ikapita, nikaleta committee, wakaangalia, wakasema kweli Bura inahitaji drainage. Nikaenda kwa governor, governor akakuja kweli akathibitisha kwamba Bura inahitaji drainage.
Ndio. Yes.
Nikaleta waandishi wa habari, wakaja wakachukua habari, wakaona kweli watu wa Bura wako na shida.
Yes. Yeah. Wako na shida. Yeah.
Wewe ni kijana wetu, unataka kuona Bura ikiwa sawa, umekuja wewe mwenyewe ukaona kwamba iko na shida,
Ndio. Ndio. Iko na shida.
sawa?
Ndio.
Mimi niko na ile moyo wa kutaka kuiona hii town ikiwa mzuri, but in my office, at my own capacity, mimi kazi yangu ni kwenda kuomba pesa kwa governor, nimwambie nitengezee kitu fulani.
Ndio. Yeah. Yeah. Kweli yako.
Sina ile pesa kama CDF ambaye nitakuwa na komiti yangu nije nikalie niseme kuna pesa fulani, wacheni tu fanye drainage Bura. I tried in 2018, the same rains, 2018 2019, I used 350,000 mimi mwenyewe kuweka tinga. Nimeomba tinga NIB, tukafanya like a week. Kuna vijana wako pale, yule driver mimi ndo alikuwa nalipa, naweka mafuta, tukapasua town, my own money. 2019 2020 ikanyesha tena, nikakimbia ofisi, kuna nini ya emergency imetolewa, just an ya emergency tu ya unaona maji sasa vile iko vile imekuwa stagnant, kupasua ikatolewa, just a contract kidogo kama hiyo, kapasuliwa ikatoka.
Yeah, supplementary.
So here mimi my efforts as an MCA nimefikisha to the CEO of the county, the president of the county.
County. Okay. Yeah, actually that's the other side of it.
No, nataka nimalize. But what I did,
Yeah.
nimeona kwamba tuko na shida mingi, Khalif.
Ndio. Yeah.
It's not only about Bura town drainage. Shida mingi ambayo kwa ward tunataka ifanywe, lakini kulingana na governor, because governor has his own manifesto.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kuna zile flagship programs ambayo ako nazo ameziweka, anataka na yeye afanye, awache legacy. So kufanya kazi yangu na kufanya kazi yake, ana prioritize gani yake.
Yake.
So I came with an idea and I'm the first serving MCA. This is my first term. Nimeenda, I went miles na nimekuja na bill. A bill that will ensure in 2022, after 2022 election, every ward itapata around 35 million to 40 million ya development.
Hiyo imekuwa forwarded ama backdated the bill. So when the bill is starting effective?
The bill The bill, according to my proposal, and what we've approved is that immediately after governor ata assent to, itakuwa inafanya kazi.
Yeah. Yeah, according to your proposal. Yeah.
The governor has not assented to,
So that means that must force for your re-election so that you can push that bill to be implemented.
it will be implemented.
Is that not a campaign strategy?
It will be implemented in 2021, 2022 budget.
Yeah.
Itakuwa pale.
Now we almost, today we are on 20th, 2020.
Yes.
We are not counting 2021. Sorry, we are on 20th, 2021. We are not counting.
2021, 2022.
Yeah.
Yes. 2022, 2022, 2022, 2023 budget ambayo inakuja before tuvunje bunge, tutakuwa tumepitisha hiyo budget.
Yeah.
So katika hiyo budget ndio tunataka iwe included, but now we are in talks with the county finance and the budget committee.
Okay, Mheshimiwa. We've,
Let me finish. We are in talks with the budget committee so that that bill can be considered in this financial year ambayo we are expecting kupitisha budget ingine ikuwe ndani.
yeah. Financial year. Okay, sawa sawa. Yeah.
Kuna supplementary budget inakuja sahi, at least tunasema hata kama haitakuwa that 35, lakini tuwe na a reasonable figure, even if it is 15 for each ward, tukue nao, alafu menace kama hii ya drainage, we can deal with it.
Yeah. Sawa sawa, Mheshimiwa. Mheshimiwa, we've talked about, I think we've talked almost 10 minutes about the drainage system. That means that thing affects really us.
Yes,
So the second question is, Mheshimiwa, you've said what you have done your as the MCA, as Hon Ismail Kodobo.
as MCA. Yes.
Now forget about the title. You said you are a leader of integrity and leader of humanity.
Yes.
Apart from the title, as Ismail Kodobo, I think you've witnessed this thing. Yesterday, it was on Saturday. Business people have decided to contribute their own money so that they can channel some amount so that they can look away forward, so that they can go away with this water. So as Ismail Kodobo, have you stepped to these people and considered even the funding, or you have the capacity? Your salary alone, Mheshimiwa, if you are the leader that we say you are, see, you can finance this thing, hii kitu ishughulikiwe kama kiongozi. See, forget about the Ismail Kodobo that we know, Mheshimiwa Kodobo, like Ismail Kodobo kama resident wa Bura, kama resident wa Hirimani, kama mwenye anaathirika na hili swala, na hawa wanabiashara ndio waliokuchagua.
Okay.
Kuna ile utu yenye tunasema ungeweza kutumia mfuko wako ama hata kusimama nao angalau kuwaonesha uko nao katika hii wakati ngumu.
Aha.
Je, mheshimiwa, umefanya swala kama hiyo?
Asante, asante. That is a very good question. Eh? I've not heard of a scenario where these people are contributing money, they're coming together.
Yeah, actually I was there on Saturday.
Okay.
Ilikuwa around 14, 1600 hours.
When did it rain?
It rained on Saturday.
On Saturday.
Yeah, because I was here on Friday.
On Saturday it rained in the evening.
On Saturday it rained. Yeah, it rained around, yeah, in the evening.
In the evening.
Yeah.
So it was only yesterday and it's today.
Yeah. Yeah.
And I was there on Monday.
Yeah, you were there on Monday. That's last week, Mheshimiwa.
Yes, on Monday.
Yeah.
Not last week.
It was on last week. Today it's Monday.
No, yes, last week Monday.
Yeah, that's last week, Monday.
And it also rained last week Saturday.
Yeah. Yeah.
Okay?
Yeah.
I was there on Monday.
And occasionally, and of course, Mheshimiwa, tactically speaking, you've been in Bura for the last week. Oh,
Leadership is about presence.
yeah.
And what I do,
Yeah. Actually, Mheshimiwa, yes.
I've been always there where there is a need.
Yeah. Okay, actually, Mheshimiwa, let me remind you one of your role as the leader or the MCA or any leaders.
Let me answer that one, that one.
Yeah, let me tell you, as a leader of MCA, your duty is to maintain close contact with the people who elected you.
Yes.
And now we are speaking about this thing, and yet it rained 2 days ago. I never showed up, Mheshimiwa.
I've been here.
What picture is that portraying?
I've been here. I've been in town.
You've been in town, but then you didn't talk about this issue until we raised the claim yesterday.
Yes, I've been in town.
Now we are responding about the clip of yesterday, Mheshimiwa.
You called me to interview me on concerning that issue.
Yes, I call you. I call you to interview, actually, concerning that issue. Yes, Mheshimiwa.
But where do I live?
You live in Hirimani ward.
Where do I live, especially a specific place?
Is it Bulasukela, I guess?
It's not Bulasukela. You don't know even where I reside.
But then, Mheshimiwa, no.
You don't know where even your MCA resides.
My estimate resides is between Bulasukela and Bulanyau, actually. You know this thing in between.
Okay. Okay, wacha tu tuongee hivi. Mimi
Yes.
unajua katika Uislamu
Ndio.
tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema the qualities of a good leader. Wakati we ni kiongozi, you humble yourself.
You humble.
Unajiweka chini, jiweke chini kwa wale watu ambao Unawaongoza.
Unaongoza.
And I've been doing that one.
Yes.
Ushawahi niona nimevaa suti? Khalif.
Yeah.
Ushawahi nimeona No, that one was on official duty.
One of your posts while you were in Uganda, I think now that was an official duty.
Lakini nikiwa hapa mimi natembeanga na viatu kama hizi, navaa shuka, ninaingia shambani, ninatembea na watu.
No, now, yeah, that's good. That's the dress conduct.
Unaona?
What about the actions?
So that yesterday, okay, let me tell you, when it rained, nilikuwa huku juu kidogo Badia.
Yes. Yeah. Okay.
Nikakuja na hiyo mvua usiku nikalala.
Ndio.
Sawa. Yesterday kulikuwa na vifo ya watu wawili.
Ndio, I heard about that.
Nilikuwa pale. Sawa. But asubuhi wakati nimetoka mimi nikiswali swalatul fajri, kawaida yangu mimi hutembea kusalimia watu ndani. Na Khalif, mimi niko na gari. Na alhamdulillah niko na gari mbili. I've got a Land Cruiser and a Probox. Lakini wakati mwingi unaniona mimi natembea na mguu. That one is keeping contact with the person, with the people who elected.
Yeah. Actually, I appreciate hata sasa tumekuja tukisalimia watu, si ndio?
So umeniona nikiwa nakaa natembea na mguu, nimeenda ofisi tu. So kusema kwamba mimi sionekani, unajua wewe ulikuwa away.
Ndio.
Umekuja tu saa hii na umekuja, tunashukuru wewe, you are a journalist, umeanza na mimi. Unajua sisi kwetu tunasemanga mchawi wakati anasomea ile uchawi akamaliza, sasa kujiangalia kwamba yeye amefuzu kuwa mchawi, anaanza na kwake nyumbani, ataanza na mtoto wake, ataanza na bibi yake, ama ataanza na baba yake.
But mheshimiwa, hii si uchawi, hii ni kwa
So ndo nakwambia ni mfano nakupatia. So wewe
lakini umepeana mfano mbaya. Afadhali
I'm sorry.
ungesema mcheza kwao hutuzwa.
Sasa utunzwa ndo nakwambia I'm coming there.
Tunacheza nyumbani angalau tujituze.
I'm coming there.
Ndio.
Mimi nashukuru umeanza na mimi. So mimi ni wale ambao wanasema mimi hawanioni, tulikuwa na wao tu. Anaitwa nani huyu ndugu yangu Abdikadir Kanchora, ndo nafikiri ulimuinterview. Abdikadir himself is an employee of Senate.
Yeah. Let's not talk about that. That's another topic for another day, Mheshimiwa.
No, because
We are talking about you and your legacy, not about the senator.
yes, ndo namwambia ndo vile tunashirikiana, nataka nimwambie Abdikadir wakati kuna shida anakimbilia, ananiambia shida fulani tutatatua namna gani.
Forget about the governor. Let's talk about Hirimani Ward. Ndio.
Sawa, we come together, tunaulizana.
Ndio.
Wakati nilileta waandishi wa habari, Abdikadir was present at that time.
Ndio. Yeah, actually I can quote Abdikadir. Abdikadir said Mheshimiwa alileta waandishi wa habari na tunajua kila na namquote na mnukuu, I'm quoting him. Mwanzo wa nukuu, Abdikadir, Mheshimiwa alileta wanahabari na kila baada ya kuleta wanahabari tunajua ni contract inakuja. Mwisho wa nukuu. Hiyo ilikuwa kauli ya Abdikadir.
Na hizo contract
Je, unasemaje kuhusiana na hiyo kauli kwanza?
hatujui zinatolewa namna gani, zinapeanwa aje.
Zinapeanwa aje?
Contract Kenya sasa nafikiri wewe unajua, umetoka an advanced town ambaye ni kubwa kushinda hii yetu, na wewe ni mwandishi habari unafuatilia kila kitu.
Yeah. Ndio.
Contract saa hii
Ndio.
hakuna contract mtu anapewa mpaka iwekwe kwa gazeti
Ndio. Lazima hiyo information iko in a public domain.
in public domain. Kuna kitu inaitwa IFMIS system saa hii watu wanatumia. You apply online. Ile story ya kwenda na ati wewe unaenda na kampani yako unaenda unapeana governor ni mtu wako nini, hakuna. Online. Baada ya hiyo procurement ikitoka, kuna ile opening tender, alafu kuna ile awarding. Between awarding na ile opening tender, wale watu ambao wamepata, kuna period of 14 days ambayo mtu anapewa. Inasemekana mtu fulani ndio ameshinda ile contract.
Ile contract.
If you have a complaint within that 14 days, una appeal, unasema mimi nimedhulumiwa ama mtu fulani kwa nini amepewa.
Okay, Mheshimiwa, let's not talk about that contract.
And of course, that's the area MCA Mheshimiwa Ismail Kodobo. We are taking short commercial break here at Khalif Live. Stay with me. On the second phase, we talk about the bursary distribution with the Mheshimiwa. Stay tuned, keep commenting.